Asifiwe. Tunashukuru sana kwa kweli, Mungu ametusaidia. Lakini kabla sijaelezea tu kwa ufupi kabisa, amegusia gusia ndio mwanzo wetu. Kabla sijasema lolote, leo hii najisikia vizuri sana pia mwalimu wangu amekuja hapa, mwalimu wangu mpendwa kabisa. Sijajua kama huwa anajua kwamba mimi namkubali, sielewi, lakini ni mwalimu wangu na nasema kutoka moyoni. Hata siku moja nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, nikamwambia bwana, wewe mwalimu huyu mimi nimemuelewa, anacheza na ubao. Akianza nimeongea na watu, akianza kufundisha anaandika ubao, anatofauti na mwingine anaanza kusema fungua ukurasa wa pili, unasema wa tatu hiyo, lakini anacheza na ubao mpaka nikasema la, yaani hapa huyu bwana anafundisha. Alafu tukirudi kwenye kitini kule sasa, baadaye kinakuwa kimeisha, ile lecture tu ambayo anatoa ubao. Kwa leo kwa kweli nimejisikia vizuri sana, yaani kisikia mtu aliyefurahi, mimi leo nimefurahi zaidi. Najua wote kuwepo kwenu najisikia vizuri, lakini mwalimu ambaye amekufundisha kuhudhuria, lazima ujue kitu kimetengenezeka. Nataka mpe nafasi, najua atakuwa na la kuweza kusema. Karibu mwalimu wangu uje utusalimie. Alafu na mwanafunzi wake vile vile. Leo tuna bahati.
Bwana Yesu asifiwe. Ila hapa hamna ubao, kwa hiyo sitakuwa na mambo mengi. Naitwa Bujo Mwakapalila. Na sisi walimu huwa tunafurahi wanafunzi wakimaliza. Hata hapa nimewaona baadhi. Unapokuwa shuleni au chuoni ni tofauti na mnapomaliza. Kumaliza tunafurahi wote. Naona mchungaji mmoja anacheka mpaka anataka kuanguka. Si wengi mmepita shuleni, mnajua walimu. Mwalimu wa hesabu anakosa darasani. Na mahali waliweka kwamba mwalimu hata mvua inyeshe, mwalimu wa hesabu hakosi darasani. Ataogelea kwenye mabwawa na kuja nyingine darasani. Lakini tunafurahi tunapoona sasa wanafunzi wamemaliza. Nakumbuka nilianza naye toka tukiwa chuo kilikuwa Temeke mwanzo, alafu kikahamia Kiuve. Kwa nakumbuka kuanzia kule tumekuwa naye mpaka sasa anahitimu. Kuhitimu sio jambo dogo. Kila ambaye amewahi kukamilisha jambo lolote, kuhitimu manake ulianza jambo ukalikamilisha. Kwa jambo lolote ukilikamilisha lazima ufurahi. Kama uliweka kitu cha kufanya mpaka kiasi fulani ukafikia, lazima ufurahi. Kwa hiyo na yeye amefikia na nafasi hiyo. Kwa hiyo mimi nimekuja kwa mambo mawili. La kwanza kumpongeza yeye kwa bidii aliyoifanya hadi amemaliza diploma yake ya theolojia katika Biblia. Pia nimshukuru mama kwa sababu alikuwa nyuma yake. Alafu siondoke hapa bila kusema tunafungua tena chuo tarehe 9 mwezi wa kwanza, na miongoni mwa wanafunzi ninaowasubiri ni mama. Kwa hiyo Mungu awabariki.
Amen. Itakapofungua mama takusindikiza shule. Haleluya. Hebu tupige makofi mengi mengi kwa mwalimu wetu. Na mwalimu hapa, wanafunzi wapo, kwa hiyo watakuja. Naamini kwamba wapo watakuja. Mungu akubariki sana mwalimu wangu. Na pia rafiki yangu ametambulisha hapa Pastor Mboya, naomba basi punge tu mkono tena. Barikiwe na mama pia amefanya vizuri kutembelea. Lakini pia yuko ndugu yetu kutoka Msumi amewakilisha pale rafiki.
Mtumishi wa Bwana ameshinda kuja, lakini mama amekuja na kijana wake au kijana wangu yuko hapa. Pungeni mikono basi. Amen. Barikiwe kabisa na ndugu zangu wengine wote wote wote, Mungu awabariki sana. Majirani zangu, rafiki zangu wote, Mungu awabariki. Kwa hiyo nafikiri nieleze kifupi tu bila kusahau zoni ya Sinza upande wa Mbezi. Mungu awabariki sana, tuko pamoja. Na nikisema kabisa wapungie mkono kwa sababu ya kumesimama hivi. Tuko pamoja. Mzee Makosa niko na mzee Manoti. Kwa kweli mimi najisikia kitambi kinaota sio chakula tunakula sasa hivi. Kwa hiyo kwa kweli Mungu awabariki sana zoni ya Sinza upande wa Mbezi, tuko pamoja. Sisi ni watoto wenu sasa, wajukuu zenu. Sawa jamani, mkituacha mmejiacha wenyewe, kwa sababu sisi ni watoto wenu. Mungu awabariki. Nashukuru sana mama ameongea mambo kadha wa kadha, lakini tu nieleze kidogo, kwa sababu ni vyema nikaeleza mpaka nilipofika hapa, ili mwingine pia asije akasema nitaweza. Tunaweza pamoja na Bwana. Nasema tunaweza pamoja na Bwana. Safari ya kuanza kusoma